Yoshua 1:1. Bible inatuonesha na inatutofautishia mambo hapa. Haya mambo lazima ya kukaa kichwani. Ikawa Bible inasema Yoshua 1:1, si tumefika wote?
Amen.
Nataka tusome. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Haleluya.
Amen.
Nitarudia. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema. Tunaishia hapo. Ndio mstari wangu nilikuwa nautaka hapo. Anasema Musa kwenye ile tufanye huduma au kanisa la Israeli. Mchungaji ni Musa. Sababu mchungaji msaidizi Haruni. Sio walikuwa hivyo, mchungaji msaidizi Haruni. Alafu Yoshua alikuwa anapigana vita, alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa ni mpambanaji, anavuja jasho. Musa akipanda mlimani, Yoshua ndo mbeba begi. Anamsubiri Musa chini. Ana Yoshua alikuwa na moyo mzuri sana. Anasubiri atoki pale. Subiri. Sema yeye ongea na Bwana, shuka utaniambia mzee. Subiri, anasubiri Yoshua. Mambo yale yote Biblia inasema Yoshua hakuwa anamtumikia Mungu. Yaani kuna kumtumikia Mungu chini ya mtu. Kwa wewe unaitwa mtumishi wa huyo mtumishi wa Mungu. Ndio maana ikasema mwanzoni hauwezi ukawa hata kama utajitutumua ukajiita jina mimi ni nabii wa wachungaji wote. Mchungaji wa ni bishop wa mabishopu wote Tanzania. Hata ukijiita hivyo, kama umepita ili darasa haujalipitia hili, yani umelivuka ukasema sitaki, uendi mbali, mwendo wako ni mfupi, mwendo wako ni mdogo, yani hivi utafubaa, kuna muda utachoka, kuna muda unahitaji ukae chini ya mzee. Faida za kukaa chini ya mchungaji, cha kwanza unapata uzoefu wa huyo mchungaji. Kwa mfano mimi siwezi kwenda kufanya huduma kwa mwanamke akiwa peke yake, siwezi. Nimefundishwa na mchungaji wangu, siwezi kwenda. Yaani hata kama Mungu haya ananitumia mpaka na paa hewani natembea. Siwezi, yani siwezi kwenda, hata siwezi, hata siku hii siwezi kwenda. Mimi siwezi kumsema mtumishi wa Mungu mwingine, siwezi kumsema yule feki, usimfuatishe nani nani huyo Mwamposa feki. Siwezi kufanya huo ujinga, ni kwa sababu nimefundishwa na mzee, nimefundishwa. Na sio tu hivyo. Mimi siwezi kulala na vidada. Mzee ameshatuambia sana, usilale, vitu vinavyoua upako mwanangu, vinauua utumishi, ubinafsi. Akatupiga ubinafsi, akatupiga jinsia tofauti nayo inaweza ikaua kabisa, afu na matamaa ya fedha. Huo uzoefu, hiyo hekima, huo uzoefu nimeupata kwa mchungaji. Huo sijaupata kwa sababu nimeongoka miaka mingi. Kwa pasta nimeupata, kwa mzee. Lakini pia kwa mchungaji unapata hekima. Kuna hekima hautozipata kokote. Kwa mfano sisi tumefundishwa na mzee namna ya kula. Mimi nimefundishwa namna ya kula. Mimi ukinikuta na wachungaji na watumishi wa Mungu, kokote nikialikwa, sili kama ninavyokula pale kwangu. Pale nafunua vitu, pale naweka mambo kweli kweli. Lakini kule unakula yani kuku hata kama umemiss. Unakula ngozi, unakula kidogo. Lazima uache, yani usile wote. Lazima uache, kuna Steki unakiacha kidogo, unakiacha. Siku moja tulienda sehemu fulani na Deo, tukaalikwa chakula. Samaki, unaambia samaki mzima mkubwa. Hauli sio upande unaokula, kwenye ule upande unakula nusu ka upande. Unaacha sana. Tulipotoka tunaambia nikaangalia samaki. Basi tu, yani basi tu. Lakini tulisifiwa. Watoto wanakula vizuri hao. Wamefundishwa kweli kweli hao. Hey! Unasema kuna eneo hata kama una upako utadharaulika kwa kula tu. Yaani umefika sana. Kwa mfano kwenye yale mananio yale mavyakula yamepangwa hivi mabuffet. Unaanza kila buffet unaweka, umeweka tango. Sasa weka, acha, kazia hiyo. Weka hivi. Kila matunda umeyaweka, yaani wewe ueleweke. Nyama ya kuchemsha, nyama ya kukaanga, nyama ya kuku, kitimoto, wewe umeweka vyote, supa la chichi, sijui nini, hindi, mpaka hindi unaweka kwenye umetoka bomba la sahani. Kama mlima Kilimanjaro. Yaani hata kama ulikuwa unaheshimiwa, wanasema huyu wanasema huyu hamna kitu, hamna kitu. Lakini hiyo tumejifunza kwa mzee, anakwambia msile iko na taratibu, hata kama kitu unakitamani yani. Kile hapo kitaka kwambia baba nakitaka kile, nakitaka kile. Mungu akupe hela ukanunua peke yako ukiwa sehemu za sirini unakamua mpaka mfupa. Lakini umeona wapi? Utaaibika. Na utaaibika. Hiyo ni hekima. Mimi nisingejua hivi hivi. Mimi nakutana na vijana wanaomba, wanampenda Mungu. Lakini kwenye eneo la kula wanajua hapa hawajafundishwa. Yaani wanafumua hekima hiyo. Lakini hekima nyingine ambayo mimi nimepata kwa mzee, kuweka mipaka na jinsia ya kike. Mimi siku hizi ndio napokea simu za wadada hata ikifika saa 2 naweza. Zamani nilikuwa naona kama wananiangusha dhambini, yani nilikuwa najua hivyo tu. Nani? Mimi Janet imeshakatwa kata roho ya kuzimu. Nimekuja, lakini nilikuwa najitunza kwa sababu nilikuwa najua nikilala tena mganga mifungo yangu yote nimeshaisha. Naanza upya. Mibaraka yote mzee, barikiwa mwanangu, barikiwa. Inafutika da, sitaki ujinga. Nianze tena upya kwanza kuzidaka sasa baraka. Sasa sitaki. Kwa nikawa na kahekima, nimejifunza kwa mzee. Nimeweka mipaka. Mimi hata ile mambo wow. Kaka Paul Koba sina. Mimi bado ni Mswahili. Yaani nasemaga mimi bado sijakuwa, nikikua nita wow. Lakini sasa hivi hapana. Hata uniambie wow, mtumishi wa Mungu. Wow. Utaona nitakuwekea hivi. Yaani nishawahi kumfanyia hivyo mtu. Kaka, nimekumisi sana. Wow, nikamwekea hivi. Akisogea tunafuta. Makini sana hivi. Najua wewe. Shetani anatumia kampenyo kadogo tu kukuharibu. Inabidi uwe una akili. Hizo hekima hauzipatii nje, unazipatia kwa mchungaji, kwa sababu yeye, yaani kitu chochote unachokifanya wewe leo amevuka. Siku moja mchungaji akatufundisha hivi. Ndoto ndio njia rahisi kabisa ya Mungu kusema na wewe. Kwa ndoto, kama huwezi ukaielewa ndoto, yani acha nayo. Mimi aliyosema hivyo nyuma nikaiona kweli. Mimi ndoto nimeiota. Sielewi, naona mavitu ovyo ovyo, mara ndege, mara yupo kwenye ndege, vu, vu, vu. Ghafla nimeshtua nipo kwenye pikipiki, sasa nimeshukaje sielewi. Mara sio nipo chooni. Sasa sio ndoto. Mwingine sasa, hebu nitafsirie hii ndoto. Ina maana kama mimi sina hayo mambo. Naambia Mungu kama sijakuelewa ongea tena.
Sina haraka mimi, ongea tena. Na Mungu hana haraka kwenye kuongea. Kama hujaelewa, mwambie sijakuelewa, ongea tena. Nimejifunza kwa mzee. Ukichukua kila ndoto tunakupoteza. Utaona ndoto umening'inia dirishani za ni nini nini. Mtu mmoja akanifuata analia wakati tuko shule, analia, nimeota kabisa umeanguka ghorofa nyumba chini pufu ukafa. Naota kabisa umekufa. Jamani, tumuombe kaka pone. Nikamwambia subutu na kufaje? Ujasiri wa kusema hayo mambo niliupata kwa mchungaji sasa siwezi kufa. Kwa nini? Sijaoa. Ah, hujaoa. Sijaoa. Nikifa sasa hivi nitamfanya mtoto watu awe mjane mapema. Siwezi kufa mimi. Lakini hiyo hekima nimeipata kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima, yani ukiitaka hela, hela iko kwenye kinywa cha mchungaji wako. Ni wewe